Sema Bwana. Oh, haleluya, tumwambie Bwana asante. Oh, haleluya, tumwambie Bwana asante. Oh, haleluya, tunasema Yesu asante. Tumwambie Bwana, tumwambie Bwana, tunasema Bwana, tumwambie Bwana, tumwambie Bwana, tunasema Bwana, tumwambie Yesu, tumwambie Bwana. Oh, Mungu uweza yote, wewe Bwana unaweza. Hakuna aliye kama wewe Bwana, twasema asante. Oh Mungu uliye mwema, twasema Bwana asante. Hakuna Mungu uliye mwema, twasema Bwana asante. Haleluya, haleluya, asante Yesu kwa kuwa umetufikisha tena Bwana. Juma hili Bwana, tamati ya juma hili tunasema ni asante. Tunalihimidi jina lako Bwana, tukisema wewe ni mwaminifu Yesu. Pokea sifa na utukufu Bwana, hakuna kama wewe Yesu. Aniramashienerebosh arianagaseteremo. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. Say you are Yahweh, you are Yahweh, you are Yahweh, you are Yahweh,
Asubuhi ya leo lakahalabaduzalala yahizabitiabalazada baukapovyabala yahila sitiabalabalaba. Alpha Omega is your name. Alpha Omega you. La bisuka halusodia badiba. We give you all the glory, Lord. We worship. We honor you, glorify your name for this cause of come here, that we may worship you, that we may honor you. We glorify your name. That come, Lord, for an agenda to worship you. Oh, we give you all the glory. We give you honor. We praise you. We magnify your name. Akibakusa kuhila badita. Au shabibia balusa la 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 la. Baukapopia bala la la la. Yozabibia basada. Bakala balusa la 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 la. Yozabibia balaba. You is lifted. You is the great one of Israel. Oh, we give you glory. We give you honor. We praise your name. We magnify your name. From the rising of the sun to the going down of the same, your name is be glorified. You reign on high. You never change. You never age. Lord, unto you, Lord, we pour our hearts. This morning, Lord God, we give you all the glory. This morning, Lord, we honor you. Abisakuta kapakate kapakata. Yozabedi Abalaba, you the lift of our hands. You are the King of kings and Lord of lords. No other God to trust upon but you. No other God to call upon but you. You are the final word. You are the final say of our lives. We bow to worship you. We bow to worship you. We give you all the glory. Ikabadila duzalala, oyakobia balasanda balabalaba, yokopobia balataya la lela lulala, yokohoza kapakatita delele, lale la lula la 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 bazoti amagaba, au yapobia besa tela lilalo, wekapazika bagada, yaubasanda balabalaba, yokopobia basatita tobaga, aukopobia belisanda duzala, aukoposa kabakabia laba. Come on, somebody are sending the realm of the Spirit. You are limited. You are reasonable God. You are the gracious God. Oh, Shatipa Lakadia. You are God who are the final word. God are the final say. We give you glory. We give you praise. We magnify your name. Aseta Makadia Gadeba. Aukupobia Paleta Teta Dagoba. Yokopobia Basata Katakala. Yozoko Hoza Padia Mandaya. Yozoko Papepia Manetana. Okopobia Matita Lesia Kalabala. Yokopobia Nesatapa. Grace to become, grace to enter, anointing to break yokes, anointing to break barriers, grace, oh Lord God Almighty, break every chain. Hey, Yalapadia Nako, Oyoseta Makila Baga, Kosha Papia Bakada. We worship you, Lord. We give you glory. We give you honor, mighty God. I pray this season of favor, may the favor of God rest upon each one of us mightily. May the grace of God be upon each one of us in a mighty way. Grace for the lifting, grace to break every limitation. In the name of Jesus Christ, I pray, Lord, every door I need to open, I command to swing open today. In the name of Jesus Christ, we break every barrier, break every limitation. In the mighty name of Jesus, whatever power that has stood our way, I clear your time is up. I clear season of God of rising. In the name of Jesus, a season of rising for NYALI WEST, a season of rising. Anybody the anointing on my voice. In the mighty name of Jesus, we wrestle principalities and powers, rulers of darkness, spiritual wickedness. You cannot stand our way another day. We rise on you. We take what belongs to us by force. We address every gate. I address every mountain to melt, to give way. In the mighty name of Jesus, I declare the favor of God is upon us. Grace of God is upon each one of us. Hey, Yakana Balosa Tinana.
Over your day. Declare something of the remaining part of this month, that the favor of God shall be upon you in a mighty way, that you are not a victim, you are a victor, that you shall become what God ordained you to become. In the mighty name of Jesus. Whatever that has stood to hinder you, they cannot stand another day. Whatever stand for you cannot stand another day. I claim in power. Your time is up. Oyalesia kanababa. Ukapopia bekada. Yozole padina dozakata. We thank you, Lord. I thank you, mighty God. I enjoy the day. It shall be great. It shall bring forth good time. Shall bring good, Lord God Almighty, for liberty. May this day God the word of God of victory for us in Jesus' mighty name. Oh, we glorify your name. We glorify your name. I call partners to come forth. I call financial doors to open up. Relationship doors to open up. Doors of business open up. In the name of Jesus. Doors of nations open up. In the name of Jesus. Kalabadosia kalabagadia. Yozoko pakati kabakadia. Yozola pahandamana. Grace for rise. Mwanakamoja, inua sauti yako wapenda Connect Prophetic Conference in Jesus' mighty name. I thank you, Lord, that Correct shall be great, that conference be great. I pray for Mama and Papa, anointing of God, grace of the Almighty be upon them mightily. I thank you for the great thing that Lord have seen happen. I pray they shall continue open today, even for the many sessions will be mystery. I pray for fresh anointing be upon him, fresh grace be upon him, empower him, my Lord God, in the name of Jesus. The one coming power to transform lives of many. In the name of Jesus, let their region be changed of you. Let the God be empowered of you. In the name of Jesus Christ, I thank you and I give you glory. Pray for entire team, bless them, empower them, Lord God Almighty, help them, Lord, to stand strong. I worship you, we give you glory. We rebuke every power of the enemy. We bind every devil and we declare victory belongs to us. We give you all the praise. I pray for all souls, Lord God, that gave their life, they shall give their life to Jesus. They shall remain in Jesus' name. They shall remain in Jesus' name. They shall remain. The fruit shall remain in the mighty name of Jesus. We give you glory. I count the blood of Jesus. They shall be protected day and night. Yet you will never have an upper hand against them. Oh, we give you glory, we give you honor. I pray such your word, fresh anointing and revelation. Lord God Almighty, that you may speak to your people. I thank you for the signs ahead of this day. They shall be great. Life shall be great. Care shall be great. Lord, I pray all the Sundays shall be mega. I worship you. I honor you. We give you glory. In Jesus' mighty name we pray. Somebody say amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Amen. And God is able. 1, 2, 3, go. And God is able. Make all grace
To make abound towards me, that I always
that I always having all sufficiency in all things may have an abundance for every good work.
sufficiency may.
Amen and amen. And I want us to honor the grace of God upon our parents, Papa. We thank them and makofi yetu. Amen. Asante, asante kwaya. Bwana wabariki, wapigie kwaya makofi mazuri. Na wewe umefika kwa nyumba ya Bwana, wewe ni wa maana, mpigie jirani makofi mazuri. Wewe ni shujaa, unaenda mbali na utazuilika. Amen. Exodus chapter 1, chapter 12 verse 1. Naweza tukaketi vizuri. Asante. Exodus chapter 12 verse 1. And the Lord spoke to Moses and Aaron in the land of Egypt, saying, This month shall be unto you the beginning of months. It shall be the first month of the year to you. Speak ye unto the congregation of Israel, saying, In the 10th day of this month they shall take unto them every man a lamb according to the house Of their father, a lamb for an house. Verse 5. The lamb shall be without blemish, a male of the first year. Ye shall take it out from the sheep or from the goats, and you shall keep it until the 14th day of the same month. And the whole assembly of the congregation of Israel shall kill it in the evening. And they shall take the blood and strike it on the two side posts of the upper door posts of the house where they shall eat it. And they shall eat the flesh in the night, roast in fire, and unleavened bread, and with bitter herbs. They shall eat it. They shall eat it. May the Lord bless the reading of his word. Bwana abariki kusoma kwa neno lake. Kuna mahali niliongelelea kuhusu kutoa dhabihu ambayo inakubalika. Na I want to speak about the same today. Kwamba dhabihu ikikubalika mbele za Bwana huwa inafanya mambo makubwa. Kwamba ibada yetu huwa si kamilifu mpaka wakati tumetoa dhabihu mbele za Bwana. Na nikakwambia dhabihu ya kwanza ama the first sacrifice ni wewe. Ukikubalika mbele za Bwana, basi utakubalika hata ile dhabihu utatoa. Lakini kama sisi hatujatokea mbele za Bwana tukakubalika, hata tusiwe na wepesi wa kutoa chochote. Ndio Yesu akawaambia, hata kabla kama uko na jambo na ndugu yako, enda kwanza umalizane ndio ukuje utoe ile dhabihu. Kwa maana wewe, kwa lugha nyingine anakumbusha kwamba mimi na wewe ndio dhabihu ya kwanza, na kama bado tumetokea mbele za Bwana tukiwa na blame, tukiwa blemish, inamaanisha hatutakubalika, na kwa hivyo hata dhabihu zetu zinakuwa si za kukubalika, inakuwa ni ya kukataliwa kama ile ya Kaini. Lakini wakati wowote kuna dimension yako wewe kujitahidi ili ukubalike mbele za Bwana. Timotheo anaambiwa jitahidi, study to show yourself approved unto God. Yaani jitahidi ujionyeshe kuwa umekubalika mbele za Bwana. Jitahidi ujionyeshe kuwa wewe ni dhabihu ambayo iko hai, ambayo inakubalika mbele za Bwana, nao utaona Bwana akikuinua kutoka level moja ama nyingine. Haleluya. Na kwa hivyo tunaambiwa hapa hivi kwamba Bwana akamuongelesha Musa na Haruni wakiwa kwa nchi ya Misri, wakiwa kwa nchi ya utumwa. Bwana akaongelesha. Bwana anaweza akakuongelesha na ako tayari kukuongelesha wakati wote, hata ukiwa wapi, mradi tu uko na uwezo wa kusikia sauti yake, hapo uko mahali ambapo unaweza ukasikia sauti yake. Akaongelesha, tambua hawa ni wale amewatuma kwa ukombozi. Akawaambia huu mwezi utakuwa mwanzo wa miezi, utakuwa mwanzo wa miezi, itakuwa utakuwa mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Sijui ulikuwa ni mwezi gani, lakini Bwana anaongelesha akiwaambia huu mwezi ni kuambia kile ambacho nimenena na nyinyi kwa miaka mingi, kile ambacho tumesosana hapa ukasumbuana, huu mwezi itaanza kutimia. Na mimi nimekuja kunena na maisha yako kwamba huu mwezi hata kama umebakisha wiki chache, ukawe mwanzo wa 2025 kwa maisha yako, ukaone mambo makuu yakitendeka, Bwana akakutendea mambo, useme huu mwaka umekuwa mwaka wangu. Mungu hahitaji mwaka mzima ndio akutendee. Siku moja inatosha akakupea chochote ambacho ungehitaji mwaka mzima. Na mimi nakuombea kibali huu mwezi ambao ni wa kibali, kikiwa juu ya maisha yako, milango ikafunguke, ukaseme huu mwaka hata kabla hujaisha, Bwana alinipea wimbo mpya, Bwana alibadilisha mambo yangu. Naongea na mtu, wajua hii neno najua Bwana ataitimiza kwa haraka, na naomba ikatimia kwa maisha yako kabla haijatimia kwangu. Haya, naomba ikatimia kwa maisha yangu kama hutaki, na alafu itimie kwako mara ya pili. Wajua nimekuombea maombi mazuri. Mtu mmoja aliambia ndugu yake, na kuombea Mungu akubariki na gari. Ndugu yake akaangalia hali yake akamwambia, wewe si ujiombee kwanza upokee.
Lakini nakuambia kwamba imani yako itakuwa hodari. Na alipomwambia ikamrudia, neno ikamrudia na akabarikiwa. Na wewe nakuambia kwamba itatimia kwako kwanza. Amen. Haijalishi, usiangalie na macho, angalie kile Bwana anaweza akafanya kwa maisha yako. Na kwa hivyo anasema huu mwezi utakuwa ni mwanzo wa miezi kwenu. Na akaanza kumpea maagizo, akamwambia you shall, akamwambia ongelesha Waisraeli, talk to the congregation Israel, saying, in the 10th day of this month you shall take to them every man a lamb. Kila mmoja atachukua mwanakondoo, ama kila mmoja siku ya 10, kila mtu atachukua mwanakondoo kwa hesabu ya nyumba yake, kulingana na kiwango yake atatoa mwanakondoo. Sikia, anawaambia mimi ni huu mwezi nitawaondoa kwa utumwa, huu mwezi nitawaondoa, huu mwezi mahali ambapo mmekaa miaka yote, lakini kuna principle ambayo kila mtu atahitaji kufanya. Kila mtu atahitaji kuchukua mwanakondoo ambao ni dhabihu ambayo haina blemish, ambayo haina, sijui Kiswahili inahitaji, acha niangalie, haina doa. Asante. Na kila mmoja atajitahidi, kwa sababu itakuwa ni ya kukumbuka, na akawapa maagizo vile itakuwa. Kila mtu atatoa jinsi anataka, lakini atatoa ya mwaka mmoja yenye haina doa. Kila ambacho Bwana anahitaji kupokea ni kitu haina dosari, haina doa. Na kwa hivyo anasema kila mtu, kila familia itajitahidi, kwa sababu ni mwanzo mpya. Kila mara Bwana akikupeleka upeo mwingine, kila mara ukitambua ni majira yako ya kupelekwa level nyingine. Ninataka nikuwe pasa wako mzuri, usikae pahali umepokea neno na ukae nayo. Do something. Sacrifice accelerates the blessing. Ili ambao umemwambia Bwana, acha nikuambie. Sikia nikuonyeshe jambo. Unaona wale wa Baburi kila wakati akisikia neno anachukua sadaka anaenda anaweka kwa offering. Kwa nini? Kwa madhabahu. Hata wewe jifundishe. Ukisikia neno they respond in faith, na inafanyika kwa wepesi. Lakini mara nyingi watu wengi hawatambui yale, na anaona kama hao ni culture yao, si culture. They respond to the word, kumwambia Bwana hiyo neno vile imekuja, acha iwe neno yako, acha isinipite. Kwa uwezo hii sadaka natoa, acha ikatimie kwa maisha yangu, isinipite. As he stamps, as they stamp, inafanyika kwa maisha yangu. Kwa hivyo akaambiwa ninawapeleka upeo mwingine na si. Kwa hivyo kuna upande wa kwake wa kurespond. Asingojee sababu Bwana amesema, aseme amenena mwenyewe. Anaambiwa kuna maagizo ambayo utafuata. Tayarisha dhabihu, kwa maana Mungu anaelewa dhabihu. Na anamwambia ile dhabihu, ile ambayo itakubalika, ile ambayo itaanzisha mwanzo mpya ambao mtakumbuka miaka mingi, itakuwa na maagizo mwaka mmoja isiyokuwa na dosari. Akamwambia hivi, isiyokuwa na ndoa. Then verse 5 anamwambia your lamb shall be, anamwambia kondoo wako atakuwa ana ila ama ana ndoa, atakuwa mume wa mwaka mmoja. Then anasema hivi verse 6, you shall take it until the 14th, the fourth day. Akawaambia mtamweka mpaka siku ya 14. Ataondolewa katikati ya wengine na akae na watu, akae kwa nyumba mpaka siku ya 14. Wajue hiyo inamaanisha nini? Ukichukua mwanakondoo ama mbuzi mdogo ambaye ukae naye, kuna vile tu utampenda, kuna bonding itakuwa, kuna vile tu you admire, sababu huwa wanapendeza, ni wachanga. Na kwa hivyo inamaanisha the bonding, na vile ambao amekaa naye, anasema ile siku ya mwisho itakuwa ambao ni ya kuchinjwa. Wakati ameondolewa katikati ya wengine, amekuwa dhabihu ambao ni tauli. Ndio maana kila wakati ukitoa kitu umepurpose in your heart, huwa inafanyika ni dhabihu mbele za Bwana.
Na mimi nataka nikuambie jambo Nyali West. Mara nyingi huwa tunatolea Bwana bila kujali. Mara nyingi huwa tunafanya mambo bila kujali na tunaanza kufikiria baadaye, lakini maandiko yanasema kila mtu kabla hajafanya na afikirie. Kabla hujasema nitatoa, usikuje kufikiria hapa kwa nyumba. Fikiria kwa nyumba yako, leo nitatolea Bwana nini? Usiseme ni dhabihu ni kikapu itapita nipitishe. Sababu hivyo utafanya hivyo na utapokea matokeo. Nataka nikuelezee kitu ambacho ukifanya itakuletea matokeo. Ujitahidi mwambie Bwana kile what can I do for you? Unajitahidi. Ukisikia ni sowing, hata kama pastor amesema ni 1,000, unafikiria what do I believe God for this and what can I give? Sababu kule kutoa na ufunuo ama kumtolea Bwana dhabihu ambayo inakubalika mbele zake ndicho kitakutofautisha. Mara nyingi kanisa imekaa kufanya mambo kidini dini pite. Na watu wengine utuona Sunday amefika Sunday na ametoa hiyo ndio hiyo amepotea, tumuona tena Sunday. Atapokea matokeo ya religion. Lakini wewe Bwana anasema anataka aanzishe jambo jipya. Anataka aanzishe jambo ambayo ni ya kukumbuka, na anawaambia hao watu, najua mmekaa kwa utumwa, lakini toa dhabihu ambayo haina dosari. Sikia, si lazima iwe kubwa, lakini iwe haina ila. Yenye ina ila ni ile ambayo imetoka kwa moyo wako, si ile imetoka kwa mfuko. Imetoka kwa moyo kwanza, ndio ikatoka kwa mfuko. Amen. Imetoka kwa moyo kwanza, moyo wako uko sawa na Bwana, ndio ikatoka kwa mfuko. Kwa hiyo mwingine anaweza akatoa milioni au akatoa 100 na yako ikawa ndio haina ila ikakubalika. Sema amen. Depending on the heart posture, kulingana na moyo wako. Kwa hivyo it is not about the size, ni kile ambacho kimetoka kwa moyo wako mwanzo, ni ile ambayo imekusababisha utoe. Na hiyo hapa Bwana anawaambia maagizo, the list, na anawaambia kila mmoja, na anawaambia, anaendelea kusema kwamba itakuwa aina watakaa na huo mwanakondoo kwa siku hii, kwa siku, mpaka siku ya 14. Na anasema kisha baada ya kumchinja watakuweka damu kwa mabango, kwa doorpost. Na anasema hivi, and they shall eat the flesh in the night, roast with fire. Anaambia ile nyama watakula usiku, ule usiku wa kuondoka, ndio watakula hiyo nyama wakitoka. Sikia. Anawaambia kwamba kwa lugha nyingine, mmekaa kwa utumwa miaka mingi, lakini huu mwezi nitawaondoa. Huu mwezi nitawaondoa kwa utumwa ambao ni wa Farao, na sitawaondoa kwa njia ambayo ni tatanishi, nitawaondoa in style, kwamba mtaondoka hapa mkisherehekea kula na nyama, mtatoka hapa mkiwa mmeshiba, mtaondoka kwa utumwa, kwa sababu mtaona vile Bwana atawapigania, lakini mtaondoka. Anawaambia dhabihu mwanzo. Naweza nikuonyeshe jambo, hiyo dhabihu wanatoa mbele za Bwana ndio itakuwa nyama. Ni nyama kwao, ni food. Mara nyingi kile we give to God, He gives back to us. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sio mwana-kondoo ni wao walikula,
Mm.
ama ni Mungu? So when we sow to God, it comes to us multiplied. Kwa hivyo anawaambia nitawaondoa mahali ambapo mmekaa miaka yote, na nitawaondoa in style. Hamtatoka na njaa, hamtatoka hapa, mtatoka na kusherehekea na kula nyama choma. Na wakati wanatoka wenzao wanalia, wao wanasherehekea ushindi wa Bwana. Wengine wakati Bwana anasema hivi, nitapita Misri na nitahukumu miungu na Wamisri wote, na kila mzaliwa wa kwanza nitamtembelea, atatembelewa na malaika wa kifo. Na alipotembelewa wakati Misri yote wanalia, watu wa Bwana walikuwa wanakula na kusherehekea nyama choma.
Kwa maana ni majira yao ya kutoka. Na mimi nimekuja kusema kwamba huu mwezi ukawa mwezi wako, mwanzo wako wa mwezi wa kutoka kwa kila utumwa.
Amen.
Mambo yote ambayo yamekuweka mahali pamoja yakavunjike vunjike minyororo na ikakupee njia ukatoke kwa jina la Yesu. Bwana akakuinue peo na peo,
Amen.
na zote ambazo zimesimama mbele yako, hata wakilia, Bwana akakuinue ukawe ni majira yako ya kusherehekea, ukaondoke in style in Jesus mighty name. Akawaambia sitawatoa tu kidilitini, nitawatoa in style. Na akapita Misri akihukumu na akawapea maagizo. Lakini sikia, sijui kama kuna mtu alikaidi haya maagizo, lakini malaika alikuwa anaangalia maagizo ambayo alipewa kutoka mbinguni. Ile nyumba ambayo haina damu kwa malango, hiyo ni nyumba ambayo utatembelea, ingia ndani ujue kuna nini. Lakini ukiona ingine ambayo iko na damu kwa malango, usiingie pale. Anapita pale, anapita, anapata ingine yenye anaitembelea, anaua the firstborn. Na kulikuwa na kilio kikubwa Misri. Na sasa nikuonyeshe baada ya hayo Mungu alipowatembelea aliondoa Waisraeli kwa mkono wake ambao ulinyosha. Hakuondoa kana kwamba aliondoa kwa mkono wenye nguvu, akaondoa wakisherekea, wakati wengine wanalia. Sikia, mara nyingi watu wa ulimwengu wakilia usilie nao. Don't go conspiracy what they call conspiracy. Stand up and show yourself. Simama na uonyeshe kile ambacho Bwana ameweka ndani yako. Utangaze utofauti. Wakisema economy ni mbaya, sema Bwana atanibariki. Sema Bwana ndiye anasababisha mambo yote. Sema Bwana ndiye anapeana mambo yote. Hao wengine wanalia wanasema kile ambacho kimetutendekea hakijawahi tutendekea. Wanaenda kwa nyumba ya Wamisri, wa Waisraeli. Naambia sisi tuko sawa, hatujaona ni kula tu tunakula na kufurahia. Na Bwana akawaondoa kwa sherehe kubwa, kwa ushindi mkubwa. Ikawa ni Pasaka ya Bwana, kwa sababu walitii yale maagizo na kwa sababu Bwana alitimiza neno lake lile ambalo alikuwa amelisema. Sasa nikuelezee jambo mpendwa. Bwana yuko tayari kutimiza neno lake, lakini mara nyingi tukipewa maagizo huwa ama Bwana akitutrika ama akitunenea, tunakaa ni kana kwamba hatujaelewa. Tunakuwa na nini, religious mentality inakuwa ndio nyingi zaidi. Lakini mimi nakuombea jambo moja na nimalizie hapo, kwamba Bwana atakusaidia kila mara ukija kwa nyumba ya Bwana, una meditate, mimi naenda kwa nyumba ya Bwana. What am I going to do there today? What am I believing God for? Usikuje tu na ukuje kulala, ama ukuje tu na ukuje huo hujafanya kitu. Kila mara ukija, njoo na mentality kwamba naenda kupiga hatua kwa ulimwengu wa roho. Na ukifika una travail, uhitaji kusukumwa, uhitaji kutiwa moyo. Ni wewe upambane, mwambie Bwana, leo nimekuja kubadilisha ABCD. Na wakati unaomba unaibadilisha, utaona mabadiliko makubwa. Usikae na hali ambayo si nzuri kwa maisha yako. Pigana nayo hata kama inakaa kama mlima. Hiyo milima yote, huu ndio mlima Bwana ameinua. Na ameinua ili milima yote yeyuke. Ameinua ili milima yote ikiongeleshwa kutoka hapo iweze kutii. Hao watu walikuwa wamekaa kwa utumwa miaka yote, lakini Bwana akawaambia huu mwezi utakuwa ni mwanzo. Wajua, ilikuwa haifanani, lakini neno limekuja. Neno la Bwana likija, linakuja na uwezo wa kuiharakisha na kuifanya itimie. Na kwa hivyo hata haya majira yamekuja kukuambia kwamba ni majira yako. Usikae kana kwamba huna ufahamu. Kaa rada, kaa ukiwa unajua wakati wowote, Bwana, niko tayari kutoka kwa utumwa wa kila aina. Niko tayari kutoka kwa minyororo ya kila aina. Amen.
Amen.
Niko tayari kuingia haya majira. Niko tayari kuingia kwa baraka zangu. Simama kwa miguu yako. Ningependa kwa dakika moja utangaze kwamba haya majira ukao mwezi wako. Fungua kinywa chako utangaze, Bwana, kila chochote ambacho kimesimama kunipiga, Utangaze kwamba kila minyororo ambayo imefunga hatima yangu ivunjike. In the mighty name of Jesus, for a minute declare something. Tangaza mambo makubwa, tangaza huu mwezi kibali cha Bwana kiwe juu yako. Tangaza be a month of favor to you. Tangaza hizo wiki ambazo zimebaki kwamba ukatembea kwa kibali cha Bwana. Tangaza kwamba utatembea kwa milango imefunguka. Tangazia kila milango ambayo imekatalia ifunguke. In the mighty name of Jesus, whatever chain, Lord, that bound destinies, we break them in Jesus' name. I declare, Lord, whatever gate is broken, I declare whatever power that has entered the rising of brethren be broken into pieces. Every door, every gate be broken into pieces. We break every gate of broken into pieces. I decree and I declare this day be a day to enter, be a day of God Almighty to walk through open doors. I undress gates and doors to open up in the mighty name of Jesus Christ. I decree and I declare this must be a beginning of my Lord God Almighty. To every person, the anointing of my voice, we pray, Lord, grace to rise up, grace to rise. This day be the beginning, I pray. In the mighty name of Jesus, we break every gate, break every cocoon. We pray, oh God, let the red respond. Akabadosia kolomolia takama yosoko patatia ndegada. In the mighty name of Jesus Christ, we give you glory, we give you glory, we give you glory. Grace for rising be our portion. Grace to become, oh God, whatever stood as long-term issue, we dominate it in Jesus' mighty name. And I declare a new season. I declare this month be the beginning of 2025. Be the beginning of the word of God manifest to us. In the name of Jesus, I declare the rest of the days of 2025 be days of favor, be days of open doors, be days of well blessing, be days of well rising, be days of well lifting. We worship you. We give you glory. We give you honor. In Jesus' mighty name we pray. Somebody say amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Haleluya, haleluya. Asante, tunaweza tukaketi. Chukua sadaka yako nzuri ya kumwambia Bwana asante kwa majira mapya. Mwambia Bwana asante kwa maana neno lako latimia kwa maisha yangu. In Jesus mighty name. Kama kuna fungu la 10 special seed utatayarisha, utaleta. Oh my nazuka. Oh my, huu mwezi usikupite bila kupokea baraka za Bwana. Weka imani kila siku, tangaza mambo, tangaza the favor of the Lord is upon me. Tangaza leo nitatembea kwa milango imefunguka daily, na kila wakati ukuwe tayari. Utaona yale Bwana atatenda kwa maisha yako. Inua sadaka yako mbele za Bwana. Baba, nakushukuru. I pray the spirit of poverty and lack. I pray none will be poor in this house. I pray none will be weak economically. None will be weak, oh God, physically. None will be weak, oh God Almighty, spiritually. None will be weak physically. None will be weak, oh God. I thank you and I give you glory. As we give our offering, bless each one of us, expand our territories. I pray, oh Lord, we shall be multiplied, we shall not be few economically, numerically. I ask this day, may it respond by giving us abundance. I worship you. I honor you. Bless every giver. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Tolee Bwana. Naye Bwana akubariki. Amen and amen. Tuko na lunch hour hapa mchana. Na usiku wa leo. Hawezi ukakosa kesha. Every chain must fall. Kila mahali ambapo tumekwama miaka mingi, umeona mwelekeo. Umepata hint kwamba tutakuwa ni wakati ni usiku wa transition. Amen. Utakuwa ni usiku wa transition. Simama kwa miguu yetu. Kwa hivyo usikose. Fika you travail mpaka uingie. Baba, asante. I pray for everybody. I command the sickness to die. Lord, backache to die in Jesus' name.
Those who be sick, I release the healing of God. I condemn every power of the enemy. I release blessing of the Lord. I pray this day be a day of lifting, be a day, Lord, of joy and gladness to each one of us. I pray that the angel of the Lord that watches over this house, watch over every one of us as he watched our coming in. For surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever. Amen.